Nzuri kwa kweli.
Okay.
Okay. Yeah.
Sawa, hizi pongezi nadhani tungezipeleka pia kwa Shemu ingekuwa mzuka zaidi, si ndio? Eh?
Yeah, so mbaya.
Hongera bwana. Unajisikiaje mara ya kwanza I think pia umeingia kwenye career yako na hii mara ya kwanza umepata tuzo. So inakupa picha gani?
Nafanya vizuri kuongeza juhudi katika biashara
Okay. Sawa, wakati unaanza career yako ya uigizaji labda pengine Vanny Boy, kulikuwa una utata kidogo, labda alikuwa na bana usifanye hizi mambo na nini.
kidogo ya.
Okay. Kwa hiyo leo una prove wrong kwamba haya mambo yanawezekana, si ndio?
It's not about sio kwenye swala la kuprove wrong.
Mm. Mm.
Unajua sisi tunafanya kazi za entertainment.
Yeah, man.
Na entertainment ni biashara, lakini kuna watu wengine ambao huwa wanaipresent in a different way.
Ngoja washa mic wewe.
Kwa hiyo ni vizuri ukampa notifications na ukampa taarifa mapema kwamba you have to be careful kwa sababu hivi vitu vina changamoto nyingi.
Washa mic. Washa hiyo. Kwa nini? Kamera iko on kwa nusu washa.
Kwa hiyo that's the thing ilikuwepo, lakini mimi I'm so proud of her na ameanza tu, lakini kashinda tuzo, azidi kukaza zaidi. Natamani muone mbele akifanya movie zake, akifanya vitu vyake, so huko ndo sehemu natamani kumuona.
Okay.
Lakini pia nashukuru Mungu kwamba nimechukua tuzo ya Best Male Artist.
Yeah, man.
Ni tuzo ambayo nimefurahia zaidi nafikiri kwa huu mwaka, kwa sababu you can have a best video, you can have a best song, lakini kuwa best male, that's big, kwa sababu umeona tumefanya mambo mengi, tumefanya shows nyingi, so dunia inaona, so I'm happy.
Sasa Rayvanny ni mwendo wa airport. Kesho tutakuwepo tena airport.
Kupokea tuzo kwa Harmonize.
Ataniua huyu baba huyu bana.
Pokea tuzo kwa Harmonize.
Harmonize ni mdogo wangu, sasa ni mdogo kwangu, ingawa sina uhakika na tarehe zake, sababu nikiangalia muonekano kama kiongozi kama kanizidi, lakini sio mbaya, ni mdogo wangu.
Ah. Eh.
Mnawasiliana naye lakini sio eh?
Yeah, tunaongea, ni mdogo wangu, anatakiwa arudi na tuzo zangu tatu na bibie moja ipo.
Mm. Mm.
Akashinda pia best video queen kwenye wimbo wa Forever. Kwa Forever amechukua best video, lakini ni best video queen. Ameshinda tuzo mwaka kiongozi.
Okay, sawa. Vipi boy, onge?
Kwa hiyo yeah, kesho naweza nikaja au nikaenda Konde Village, whatever.
Mm.
Naweza nikaja airport.
Okay.
Anything about Grammy, bro?
Yeah.
I'm so happy.
Yeah.
That's so big. That's so big. For the country,
Tutegemee pia Bongo tena.
Yeah.
for the country, that's so big.
Yeah.
Kwa sababu unajua unaweza kuwa na ule wimbo ambao watu wamerekodi huko kwao, production ya huko kwao, umeelewa sijui.
Yeah. Yeah.
Nimeona, nashukuru watu wasanii wengine pia walikuwepo. Diamond alikuwepo, Nandy pia ashakuwepo. Lakini sasa Nandy alifanya na msanii wa Jamaica si wapi. Production za kwao huko. Nani Diamond kafanya na Alicia Keys, wamerekodi huko Marekani huko. This one is different, bro. It's typical Tanzania. Producer Zombie, afu msanii Chui.
Mm.
Sasa hiyo that's very big.
Sure.
Okay, sawa. Anything kwa msanii mpya wa Diamond Platnumz, D Voice?
That's very big. Yo, yeah, D Voice is my guy. Nimeongea naye na huwa tulikuwa tunaongea toka hajatoka, nimesikia mawe yake.
Mm.
Ni msanii anafanya vizuri sana. Akaze, safari ndio imeanza.
Okay.
Safi, safi baba.
Safari ndio imeanza.